Yes, mwanamichezo mwenzetu, ni furaha kweli kweli kuwa na wewe wakati huu. Karibu tupige stori za michezo na burudani. Yako mengi, lakini kubwa zaidi bwana rasmi kocha Gamondi ni njano na kijani, ni kocha wa Young Africans ametambulishwa kunako mkutano mkuu wa wananchi ambao ulifanyika leo huko Posta jijini Dar es Salaam. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mimi naitwa Nicholas John. Tunakwenda pia kumsikia Ramadhani Mbwaduke baada ya Young Africans kumtambulisha kocha huyu, nini hasa maoni yake, na atuambie pia ubora wake, wapi alipopita na takwimu zake, namba zinazungumza vipi za kocha huyo.
Yes, hatimaye mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Yanga wamemtangaza kocha wao mpya, kocha mrithi wa nafasi iliyoachwa wazi na kocha Nasreddine Nabi. Huyu ni Mwargentina, anatajwa kwa jina la Miguel Gamondi, lakini wenyewe Kispaniola hii Miguel tunaitaja sisi huwa wenyewe wanatamka Miguel, unaruka G, Miguel Gamondi, lakini kwa sababu sisi sio Waspaniola basi si vibaya tukitamka hiyo Miguel Gamondi. Ana miaka 56, mzaliwa wa kule Argentina. Zamani alikuwa mcheza soka, nafasi yake kubwa ni kiungo katikati pale kwa maeneo yote mawili, sometimes kiungo mkabaji, sometimes kiungo mshambuliaji. Urefu wake futi 6 plus. Ndiye ametambulishwa na Yanga, na ukiangalia CV yake kwa kiasi kikubwa ni mzoefu katika soka la Afrika zaidi ya miaka 20, kwa sababu ametua barani Afrika mwaka 2000. Sasa tangu mwaka 2000 mpaka sasa huu mwaka 2023, maana yake ni mwaka wa 23. Kwa hiyo uzoefu anao wa kutosha. Amepita katika klabu mbalimbali tangu atue barani Afrika, akiwa kama kocha msaidizi mwanzoni, lakini baadaye akawa kocha mkuu katika klabu mbalimbali. Baadhi ya klabu alizopitia ni zile ambazo zimo katika klabu vigogo barani Afrika. Hapa tunazungumzia kwa mfano klabu ya Esperance ya Tunisia. Amepita huyu mwamba huyu akiwa kama kocha msaidizi kwenye wakati fulani miaka hiyo tangu aliporipoti kuanzia 2000 kwenye 2004 hivi. Lakini pia ameshawahi kupita na kufundisha na kuipatia kombe la ligi klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Ameshawahi kupita Al Ittihad, Al Ahli Tripoli ya Libya. Ameshawahi kupita na kufundisha Hassania ya Agadir, lakini pia Platinum Stars ya Afrika Kusini. Zote hizi ni za ligi kuu katika hizo nchi ninazozitaja. Lakini pia ameshawahi kufundisha timu ya taifa ya Burkina Faso. Ameshawahi kufundisha USM Alger, kwa maana hawa mabingwa hivi karibuni wa kombe la shirikisho ambao fainali walicheza na Yanga. Kwa ufupi, amepita timu nyingi mpaka Wydad Casablanca ameshawahi kupita akiwa kama TD, Technical Director, mkurugenzi wa ufundi, lakini baadaye akaiongoza katika mechi ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka msimu wa 2020-21. Wakati huo Ahli ikiwa chini ya kocha Pitso Mosimane raia wa Afrika Kusini. Yes, ni msimu wa 2020-21. Ni mzoefu kwa ujumla, mzoefu. Sasa ametua Yanga, matarajio ni makubwa sana kwake, lakini ni vizuri basi tukamjua walau kwa uchache yeye ni kocha namna gani. Kadiri mimi nilivyofuatilia bwana Sisco na watazamaji wako, yeye mara nyingi mifumo yake huwa ni pamoja na 4-4-2, kwa maana hapa kuna kopo na golikipa. Mfumo huu amekuwa akiutumia kwa namna tofauti tofauti. Tunasema 4-4-2 diamond, 4-4-2 flat. Tuposema diamond, sisi kuna watazamaji wako ni kwamba katika wale viungo hawa hapa mpangilio wao huwa unakuwa namna hii, kama huku ndio uwanja, hii ndio inaitwa diamond. Lakini tunaposema flat ni kwamba hawa wanne hao wanakuwa ni kama wamejipanga pamoja, wawili katikati wanakuwa wana correspond na walinzi wa kati, kwa maana kwamba kama wanalingana kwenye ukipiga mstari wa kufikirika wa wima, lakini wanakuwa katika mpangilio namna hii. Kwa hiyo mpangilio wa viungo wanne hawa ndio ambao tunasema kama ni 4-4-2 flat au 4-4-2 diamond, wawili wakiwa ni double striker, washambuliaji wawili. Lakini wakati mwingine huyu kocha Miguel Gamondi amekuwa akitumia mfumo wa 4-2-3-1. Huu kama tunakumbuka vizuri ndio mfumo mama wa kocha Nasreddine Nabi na Yanga yake katika misimu karibu mitatu aliyoifundisha Yanga. Kwa maana kwamba kuna kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wakati wa ulinzi, lakini kuna kuwa na viungo watatu wa ushambuliaji. Hapa ni pamoja na hao ambao wanakuwa wide, kwa maana mawinga, lakini mwingine anakuwa nyuma ya mshambuliaji, huyu anakuwa kama namba 10.
Hapa kama unakumbuka vizuri tunazungumzia Stephane Aziz Ki au alivyokuwa Faisal Salum Feitoto kabla hajaondoka na kwenda Azam. Huku tunazungumzia kwa kina watu kama Kisinda, Jezu Moloko, huku tunazungumzia kama alipokuwa akicheza Kennedy Musonda, Faridi Musa, lakini pia wakati mwingine Kisinda alikuwa anakwenda kule, lakini pia Bernard Morrison na wachezaji wengine. Hapa mmoja ni mshambuliaji wa kati. Hapa tunazungumzia Fiston Kalala Mayele, Clement Mzize, Crispin Ngushi, yeyote anayepangwa katika nafasi hii. Yeye ni muumini pia wa mifumo ya hivi. Lakini pia wakati mwingine huwa anatumia 4, yani moja golikipa, 4 3 3. Na mfumo huu kimsingi asili yake ni kwamba unashambulia zaidi kupitia kwenye flanks, kwenye nafasi za mawinga huko pembeni, kwa maana kwamba kunakuwa na watu wenye kasi sana, kwa maana hao mawinga ambao wakienda huko wanaongeza idadi ya washambuliaji, lakini hawa watatu hao wa mbele hao ndio wanaofanya hiyo kazi, lakini hapa viungo nao wanaenda kuongezeka idadi muda wote, timu inakuwa inashambulia na watu kuanzia watano pindi inaposhambulia, kwa sababu wakati huo hao mabeki wa pembeni pia nao huwa wanapanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja. Mifumo yote yamekuwa akitumia, lakini wakati mwingine pia kama ilivyo makocha wengine wa kisasa, Gamondi pia huwa anatumia hata mifumo ya 3-5-2 bwana Sisco, kulingana tu na mwenendo wa mechi. Sasa si vibaya kwanza tukazungumza tukagusia juu ya rekodi zake wakati akifundisha timu zote hizi akiwa barani Afrika tangu mwaka 2000. Mimi ningependa kuanzia mwaka 2006, msimu wa 2006 2007 kwenda mbele mpaka 2021 wakati alipotoka katika klabu ya Maghreb Fez inayoshiriki ligi kuu ya Morocco. Kwa nini nasema hivyo bwana Sisco? Ni kwamba nataka kuangalia performance yake, kiwango cha ufanisi akiwa katika klabu mbalimbali barani Afrika, lakini pia katika klabu ambazo yeye akiwa kama kocha mkuu. Nimejiepusha kidogo na akiwa kama kocha msaidizi au akiwa kocha ambaye yuko na mwenzake kama ilivyokuwa Mamelodi Afrika Kusini, maana hakuwa peke yake, alikuwa na mwenzake kiasi kwamba wakafanikiwa kutoa taji la ligi. Sasa na ukiangalia kuanzia bwana Sisco, kuanzia msimu wa 2006 2007 utakuta Miguel Gamondi alipita timu mbalimbali, lakini kwa haraka haraka nazozikumbuka ilikuwa ni pamoja na Hassania Agadir ya Morocco kwa maana msimu 2006 2007, lakini pia hata msimu uliofuatia 2007 2008 aliendelea kwa hiyo Hassania Agadir, lakini baada ya hapo aliwahi kupita Platinum Stars. Baada ya hapo alipita CR Belouizdad, klabu kigogo kabisa kule nchini Algeria, bwana Sisco na watazamaji wako. Lakini pia mbali na CR Belouizdad aliwahi kupita Al Ittihad. Hii Al Ittihad ni ya Libya, lakini pia alikwenda USM Alger hii ya Algeria, lakini pia baada ya hapo alienda tena CR Belouizdad, lakini pia akarudi Hassania Agadir, akenda mpaka Wydad akianza kama technical director, halafu baadaye akateuliwa kama kocha mkuu kwa muda, interim coach, baada ya kuondoshwa kwa kocha aliyekuwa akiongoza Wydad. Hapa nazungumzia Miguel Garrido, naye alikuwa na jina kama la kwake, Miguel Garrido, ambaye yeye aliondolewa baada ya kutofanya vizuri katika ligi kuu ya Morocco Botola. Tena alikuwa ametoka kupata matokeo mabaya, ndipo wakamuondoa na kumpa yeye ukocha. Ilikuwa mwezi wa 9 mwaka 2020. Lakini baada ya hapo ndo alikwenda Maghreb Fez, nayo inashiriki ligi kuu ya Morocco Botola. Kumbuka Botola, bwana Sisco na watazamaji wako, ni ligi kuu namba 1 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ikiwa na alama 180. Kwa hiyo kocha huyu kwa kiasi kikubwa amekuwa akifundisha kule katika ligi bora zaidi barani Afrika kwa sasa. Lakini unapotaja Algeria ni ligi bora nambari 3 kwa ubora barani Afrika kwa sasa kwa mujibu wa CAF, ikiwa na alama 134. Ya pili ni Misri yenye alama 167.5. Sasa katika timu zote hizi alizofundisha ambazo nimezitaja hapo, klabu hizi ni za mbalimbali barani Afrika.
Miguel Gamondi miongoni mwa mafanikio ambayo naona aliyapata ni pamoja na kuifikisha katika hatua ya makundi kombe la shirikisho klabu ya Platinum Stars ya Afrika Kusini, na ndio ilikuwa mara yake ya kwanza klabu hiyo kufika hatua hiyo kimataifa. Ilikuwa mwaka 2008. Lakini kwa ujumla tu kwa takwimu ni kwamba kuanzia huo msimu niliotoka kusema 2006 2007 katika klabu ya Hassania Agadir ya Morocco na klabu nyingine zote alizofundisha. Ukiangalia kwenye CV yake Sisco na watazamaji wako, mwaka 2014 alifundisha timu inaitwa Al Uroba. Hii sijaijumlisha kwa sababu gani? Yenyewe inapatikana katika Falme za Kiarabu. Mimi nimeangalia timu klabu za Afrika kuanzia msimu wa 2006 mpaka sasa ametua Yanga. Miguel Gamondi katika kuziongoza timu hizi kwenye ligi zao za ndani, bwana Sisco, namaanisha ligi kuu za hizo nchi kwa ujumla, ukitazama kwenye records mbalimbali, takwimu mbalimbali, ikiwamo kwenye vyanzo kama Football Stats na vinginevyo vilivyo rasmi, ameongoza mechi 198 bwana Sisco. Mechi 198 ni za ligi kuu katika nchi mbalimbali zilizofundisha barani Afrika. Hapa namaanisha wakati akiongoza timu kama Wydad, akiongoza hiyo Platinum Stars, akiongoza Hassania Agadir, akiongoza USM Alger na timu nyingine zote nilizozitaja. Naamini watazamaji wako bwana Sisco na wewe mwenyewe mnanielewa vizuri ninaposema hivi. Sasa katika mechi hizi 198 ushindi aliyoupata katika mechi hizi 198 ukiweka katika asilimia ulikuwa ni asilimia 36. Asilimia 36 ndo kapata ushindi. Lakini vipi kuhusu sare? Sare huyu kocha amepata asilimia 35 katika mechi hizi 198. Lakini katika mechi hizo 198 amepoteza kupoteza, kufungwa, amepoteza kwa asilimia hapo ukiangalia vizuri itakuwa 29, asilimia 29. Tukijumlisha vizuri hapa utaona inakuja asilimia 100 6 9 9 yes 9 14 0 1 100, asilimia 100 hizi. Kwa sababu ukitoa pamoja ukileta hapa inakuwa 30 35 mara 2 70 na 30, asilimia 100. Haya ndio matokeo yake. Nimejaribu kusummarize ili kuokoa pia matumizi ya bando ya watazamaji wako bwana Sisco, kwamba ushindi kwa ujumla amepata asilimia 36, sare ndio hizi nimesema asilimia 35, lakini amepoteza kwa asilimia 29. Lakini ukienda kwenye mabao kwa ujumla, mabao sasa hapa siwezi kuweka asilimia, itabidi niweke exactly nini actual number. Amefunga mabao yani timu zake zimefunga mabao 207, lakini zimeruhusu mabao 174. Haya ndio matokeo ya kocha Miguel Gamondi katika ligi za ndani kuanzia 2006 mpaka anatua Yanga kwenye ligi mbalimbali alizosimamia. Hapa peke yake unaweza kupata picha fulani hivi kwamba anapofunga mabao 207 anaruhusu mabao 174. Kwa tafsiri ya haraka haraka, kwa tofauti ya mabao ya karibu namna hii, maana yake timu zake huwa zinafunguka, hazipaki basi, zinafunga kiasi kwamba wakati mwingine zinawaiwa nazo zinaruhusu mabao. Ndio maana tofauti imekuwa hivi. Labda tungeona mabao anafunga labda 10 anaruhusu mawili, tunasema ukuta wa timu alizoziongoza katika ligi mbalimbali huko ulikuwa mgumu mno. Au unakuta pengine amefungwa mabao mengi, labda 12, yeye amefunga mabao 10, maana yake timu yake inaruhusu sana mabao, iko loose. Lakini hapa at least amejaribu kubalance, lakini kubalance kwenyewe kunatoa picha kwamba huwa anafunguka, na ndio maana inaendana na ile mifumo natoka kusema, kwa mfano 4-4-2 Diamond kimsingi huwa ni possession, ni kumiliki zaidi mpira, na tulisema yeye kama unakumbuka vizuri mtazamaji, ni kwamba anamiliki mpira timu zake, lakini pia huwa ni muumini pia wakati mwingine wa kucheza mpira moja kwa moja, direct football. Ni mchanganyiko kulingana na mwenendo wa mechi, kulingana na aina ya timu anaenda kukabiliana nayo. Kwa hiyo hapa ni katika ligi. Je, vipi kuhusu ushiriki wa timu alizoziongoza katika michuano ya CAF? Hili nalo ni eneo muhimu sana. Sasa ninaposema ya CAF namaanisha najumuisha mechi zote alizosimamia katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Najumuisha mechi zote alizosimamia katika michuano ya kombe la shirikisho CAF. Sasa yenyewe ukiangalia kwa timu zote alizozisimamia tofauti tofauti tangu huo mwaka msimu wa 2006 2007, jumla ya mechi alizozisimamia zilikuwa 34, kwa maana mchanganyiko wa mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano ya kombe la shirikisho. Sasa katika mechi hizi 34 alizozisimamia, ushindi win alipata kwa asilimia 32, lakini sare alipata kwa asilimia 38, lakini pia kupoteza alipoteza kwa asilimia 29. Yes, 29 tukicheki hapo 29 29, zina balance 32, hapa inakuwa 40 70, around asilimia 30, kwa sababu haikuwa 29 tupu. Nilijaribu ku summarize bwana Sisco ku round kwa asilimia 29 itakuwa ibalance, kwa sababu ilikuwa ni 29 plus, kwa ni 30. Kapoteza mechi asilimia 30, sare asilimia 38, ushindi asilimia 32. Utaona hapo ni mwisho wa siku ndiyo asilimia 100. Hii ni katika mechi 34 kwa ujumla za michuano ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa. Je, mabao? Mabao ilikuwaje katika mechi hizo 34 za michuano ya CAF alizosimamia? Ni kwamba alifunga kwa ujumla mabao 32, akaruhusu mabao 27. Mabao 32 akaruhusu mabao 27. Maana yake kama ni goal difference hapo 32 ukitoa 27 utapata goal difference mabao 5. Hii nayo inamaanisha nini? Bwana Sisco na watazamaji wako. Kwa picha haraka haraka unaona kana kwamba inathibitisha kile nilichokieleza awali kuhusiana na results na matokeo ya michuano ya ligi mbalimbali zilizosimamia za ndani, kwa maana kwamba timu yake huwa inafunguka. Ndio maana inafunga lakini inaruhusu pia mabao, kwa sababu mabao 32 alafu unaruhusu mabao 27, goal difference 5. Maana yake ukuta wake pia katika timu mbalimbali zilizoziongoza kwenye michuano ya CAF zilikuwa zinafikiwa. Yes, haya hivi ndivyo ilivyo katika michuano ya CAF. Sasa unaweza ukaona nadhani hizo mbili peke yake, michuano ya CAF na ya ligi, inaweza kutoa picha tu ya haraka haraka. Yes. Changamoto tunazoziona bwana Sisco na watazamaji wako, kocha Miguel katika klabu ya Yanga, maisha yake mapya katika klabu ya Yanga, kwanza ni juu ya mapokezi upya upya. Unajua amekuja katika timu ambayo hivi karibuni tu kocha wake ametoka Nasreddine Nabi akiwa amepata matokeo mazuri sana kwa mwenendo wa klabu yao katika miaka ya karibuni. Kwenye historia Yanga kabla ya ujio wa Nabi, lakini sio kwa Yanga na Tanzania nzima, hakupata kutokea timu iliyowahi kufika fainali ya kombe la shirikisho. Nabi kaifikisha fainali kombe la shirikisho ikiwa ni mara ya kwanza tangu lianzishwe kombe hili mwaka 2004 baada ya kuunganishwa kwa kombe la washindi barani Afrika na kombe la CAF. CAF aliyaunganisha mataji hayo mwaka 2003, 2004 ikaanza michuano ya kombe la shirikisho ambayo ni matokeo ya kuunganishwa kwa hayo mataji mawili. Tangu hapo hakukuwa na timu Tanzania ilifika fainali kwa michuano ya kombe la shirikisho. Tukumbushane vizuri, mwaka 1993 Simba ya kocha Kibadeni, Simba ya wachezaji nyota sana kipindi hicho ambao wamebaki katika kumbukumbu za vitabu vya historia ya soka nchini. Golikipa kama Mohamed Mwameja, beki kama George Masato, yeah? Wachezaji wa mbele kama Edo Boy, Edward Chumila almarhum kwa sasa marehemu, lakini kina Malota Soma Ball Juggler, kiungo Idi Suleiman Mbwaduke Minyigu, watu wengi wajui kama babu yake naye Mbwaduke vile vile, kama ilivyo kwa Madaraka Suleiman Salum Mbwaduke. Bwana Sisco na watazamaji wako, Idi Suleiman Salum Mbwaduke alikuwa kiungo wa Simba. Mwaka 93 alicheza fainali ya kombe la CAF na wachezaji wengine wengi nyota wakati ule. Kocha wao alikuwa Abdallah King Kibadeni. Lakini kombe lile Ndio hiyo ambalo lilikuja kuunganishwa mwaka 2003 na kombe la washindi kutengeneza ili kombe la shirikisho. Sasa Yanga wamefika fainali, Yanga ya Nabi, sio? Lakini kabla ya Nabi, katika miaka hii, misimu hii karibu mitano iliyopita, Yanga walikuwa wana hali ngumu sana mbele ya watani zao wa jadi Simba. Simba walichukua ubingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, 2017 18, 18 19, 19 20, 20 21. Nabi akawakomboa kutoka kwenye makucha ya utawala wa Simba katika ligi kuu Tanzania bara. Wao wakachukua msimu wa 2021 22 na msimu huo umalizika hivi karibuni wakachukua chini ya Nabi. Lakini pia kombe la shirikisho la Azam Yanga amechukua mara mbili mfululizo. Lakini pia ngao ya jamii Yanga amechukua mara mbili mfululizo. Sasa kocha aliyeacha alama ya namna hiyo isiyofutika katika klabu ambayo hapo kabla ilikuwa kwa rekodi hizi unaona kwamba ilipata changamoto katika mafanikio, maana yake kuna mzigo mkubwa unamkuta kocha yeyote mpya anayeingia. Ndio kawaida dunia nzima. Kama unakumbuka vizuri, tangu atoke Sir Alex Ferguson katika klabu ya Manchester United, wamefanya kazi kubwa sana kurejesha ule utawala wao, kurejesha kile wanasema lost glory, kuirudisha sio kazi ndogo. Sasa wakati mwingine makocha wapya katika timu ambazo kocha aliyetangulia amepata hivyo, anaweza kukutana na changamoto, kwa sababu kwa vote vile, Bwana Sisco na watazamaji wako, soka sio mchezo kama kuwasha taa, kwamba ukiwasha imewaka taa ya umeme, ukizima imezimika. Ni mchakato. Sasa kocha huyu ametua katika kipindi mwafaka cha kuelekea pre-seasons, cha kuendelea kusajiliwa kwa wachezaji wapya. Bila shaka Yanga wamemleta katika muda sahihi ili ashirikiane na uongozi katika kupata wachezaji wanaowataka kuelekea katika kujenga timu mpya chini ya falsafa zake mwalimu Miguel Gamondi. Sasa wakati wa kuitengeneza timu huko, kipindi hichi cha transition cha mpito, inawezekana kukawa na pressure kidogo, kwa sababu kitu chochote kikiwa mwenendo hasi, kukiwa na matokeo hasi kidogo tu, watu huwa ni rahisi sana kuanza kukumbushia kocha aliyepita kwamba bwana Sisco, si unajua mashabiki wa hizi klabu kubwa mbili, Simba, Yanga na wengineo nchini, hawakawi kulinganisha alivyokuwa Nabi haikuwa hivi. Sasa hizi ndo changamoto ambazo mojawapo ambazo naamini mwalimu Miel kwa uzoefu wake atakuwa amejipanga nazo ili kuzikabili. Lakini mashabiki wa Yanga wanapaswa wamuelewe na apewe muda katika kutimiza mipango yake. Na bila shaka wamejifunza Yanga tayari, kwa sababu hata kocha aliyetangulia Nabi mwanzoni aliporipoti na kuanza kazi, matokeo kidogo ya kuyumbayumba yaliongeza pressure kwake. Watu walisema maneno mengi sana, ili mlazimu. Nakumbuka Bwana Sisco na watazamaji wako, mwezi Juni mwaka 2020, kwa maana ule msimu wa 2020 21, ilibidi Nabi azungumze na waandishi wa habari akiongea kwa hisia sana, na yule mtu wa hisia, machozi kama alikuwa analengalenga, aliomba pewe miezi mitatu tu ili ajenge Yanga. Uzuri wake uongozi wa Yanga chini ya kiongozi alikopo awali, namaanisha Dr. Mshindo Msolla na wengineo na wadau wengine, akiwepo Engineer Hersi ambaye wakati huo hakuwa kiongozi kwa maana ya urais alionao sasa, walimvumilia na wamepata matunda yake, kwa sababu Engineer Hersi naye baada ya kutwaa madaraka kama rais wa Yanga ambayo imeingia katika mfumo wa mabadiliko, makamu wake Arafat Haji, CEO Mtine na viongozi wengine wamemvumilia Nabi, wakampa ushirikiano unahitajika, kwa maana kumsajilia wachezaji sahihi akiwa na benchi sahihi lenye msaidizi Cedric Kaze, wakamletea mpaka video analyst anaitwa Yusuf Khalil, yes, na wengine wakajenga timu ambayo ilikuwa inapata matokeo kama timu, sio kutegemea mchezaji mmoja mmoja. Yanga ikawa inacheza mpira mzuri sana na kupata haya matokeo aliyoyapata. Sasa kwa sababu Yanga washajifunza juu ya subira na uvumilivu kwa kocha yeyote mpya, bila shaka kwenye hilo mwalimu Miguel Gamondi naye atapewa muda ajenge timu kwa falsafa zake. Changamoto nyingine Bwana Sisco, ni rahisi kwa baadhi ya mashabiki kujaribu kulinganisha matokeo. Nabi licha ya kupata hayo huo ushindi, lakini ushiriki wake hivi karibuni kabla ya kuondoka katika michuano mbalimbali una matokeo chanya sana. Namaanisha kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF ambako amefika fainali, lakini pia wakati akitwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ndio ambao ningependa kulinganisha. Kwa mfano, wakati kama unakumbuka vizuri tulisema kwenye michuano ya CAF mwalimu Miguel Gamondi Katika mechi 34 tukasema ameshinda, yani alizopata ushindi katika mechi 34 za michuano ya CAF, kwa maana ligi ya mabingwa, kwa maana ya kombe la shirikisho CAF. Nakumbushia tu ushindi asilimia 32, sare asilimia 38, lakini kupoteza ilikuwa asilimia 30, asilimia 30 kupoteza asilimia 30. Lakini Nabi hivi karibuni kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, Nabi katika michuano ya kombe la shirikisho katika mechi 12, yani kutoka hatua ya makundi, tuanze kuhesabu hatua ya makundi kama rejea tu, kwa sababu tunajua alicheza na mechi nyingine kuanzia playoff alipocheza na Club Africain, kuna ligi ya mabingwa alipocheza dhidi ya Zalan, dhidi ya Al Hilal Omdurman. Hizo mimi sizijumuishi, nataka kufanya tu kama mfano, kama rejea, kwa sababu nazungumzia matokeo ya hivi karibuni ambayo kocha Miguel Gamondi lazima awe makini, manake watu ni rahisi zaidi kukumbukia kilichofanyika karibuni kuliko cha nyuma kwa Nabi. Katika mechi 12 Nabi alishinda 8, alipoteza 2, alitoa sare 2. Kwa lugha nyingine, kama ni asilimia sasa, pale ambapo yeye ushindi alipata kwa asilimia 32, kocha Nasreddine Nabi yeye alipata kwa asilimia around 67. Kwa sababu gani? Alishinda mechi 8 kati ya 12. Yes. Sasa 8 katika 12 ukiipiga katika asilimia utapata 66.66666, around asilimia 67. Si ndio? Lakini sare 2 na kufungwa 2, maana yake hapo kama hii kurahisisha hesabu tukiweka hii asilimia 66 ile ile, halafu hizi nyingine sasa maana yake ni asilimia 17, asilimia 17, yani za kupoteza na kutoa sare, kwa sababu 2 katika mechi 12 ukicompute ukikokotoa hapo utaona ni around asilimia 17, kwa sababu ni 17 plus plus plus, si ndio? Sasa ukilinganisha huyu alikotoka ushindi wake asilimia 32 kwenye michuano ya CAF. Nabi kwa hivi karibuni kwa mechi nilizozichagua, maana sikusema zote, maana hapa msisitizo huyu Gamondi tumechukua mechi zote kuanzia kama kuna playoff ndani yake, kama kuna preliminaries zile mechi za awali zile, kama kuna makundi, zote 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 tumezijumlisha tukatafuta wastani wake kwa asilimia ndio tukapata 32. Lakini Nabi ni kama nimempendelea fulani hivi kwa sababu nimechukua matokeo ya hivi karibuni ya kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, ushindi wake asilimia 66. Sasa bora mimi naeleza hivi kwa kufafanua, lakini mwingine ni rahisi zaidi kulinganisha haya mafanikio ya karibuni asilimia 66, anaona yule asilimia 32, pana shida, anaweza kafikiri. Lakini ukienda kwenye sare unaona asilimia 38, Nabi asilimia 17. Kufungwa asilimia 30, Nabi asilimia 17. Kwa hiyo ni changamoto kwa kocha mpya, namaanisha Miguel Gamondi, kuhakikisha ana raise bar yake, anaongeza viwango vyake katika michuano ya CAF walau afikie kuelekea kule ambako mtangulizi wake alifikia, yani Nabi. Tunajua ni mchakato, haiwezi kawa ghafla. Kama nilivyosema, soka sio kuwasha taa na kuzima, patahitaji siku mbili tatu. Kwa kawaida ni kwenye wiki 8 hivi kujenga timu, anaweza kafikia huko. Na uzuri wake amekuja katika Yanga, wanamleta katika wakati mwafaka, wakati ambao yeye pia atashiriki kuijenga timu mpya, atashiriki pre-seasons katika kuijenga timu mpya kwa michuano ijayo. Kwa hiyo hii ndo changamoto naiona pia ya kutakiwa mara moja afanye kila awezalo kupandisha viwango vyake vya ushiriki wa michuano ya CAF ili walau afikie alipofikia Nabi katika michuano ya CAF kuanzia hatua ya makundi, kombe la shirikisho mpaka alipofika fainali. Nadhani imeeleweka bwana Sisco. Hiyo nazungumzia kwenye michuano ya CAF. Kwenye ligi je? Kwenye ligi tulisema ligi mbalimbali zilizoshiriki Mwalimu Gamondi katika mechi 198, ushindi wake katika mechi 198, nakumbushia tu hapa kwa sababu mwanzo nilishaweka, ilikuwa ushindi wake ni asilimia 36. Ushindi asilimia 36, lakini sare asilimia 35. Lakini kupoteza bwana Sisco na watazamaji wako ilikuwa asilimia 29 kwenye ligi. Lakini Nabi sasa kwenye ligi Hapa msisitizo, nachukua za karibuni. Nampendelea Nabi bwana Sisco, inawezekana, lakini nachukua za karibuni ili tu kuleta picha ya kile ambacho Nabi amekifanya hivi karibuni. Msimu huu katika ligi kuu mechi 30, Nabi kashinda mechi 25, katoa sare 3, kafungwa mechi 2. Zile alofungwa dhidi ya Ihefu mzunguko wa kwanza 2-1, lakini ile alofungwa na Simba 2-0 katika mechi ya watani. Msimu uliopita mechi 30, Nabi alishinda mechi 22, sare 8, hakuruhusu bao. Kwamba kwa ujumla msimu uliopita alipata pointi 74 katika 90. Msimu huu uliomalizika kachukua tena ubingwa akiwa amepata pointi 78 katika pointi 90. Mabao msimu huu kafunga 61, alafu karuhusu mabao 18. Msimu uliopita mabao kafunga 49, karuhusu 8. Mechi kwa lugha nyingine ukizichanganya sasa mechi 60 za Nabi, 60 za Nabi. 60 za Nabi kashinda mechi 47. Naposema 60 bwana sisi kwa maanisha 30 za msimu uliopita, 30 za msimu huu za ligi. Kashinda 47, sare 11, kupoteza mechi mbili. Mbili ndio, mbili hizo zinazotaja dhidi ya Ihefu, dhidi ya Simba. Lakini sare 11, ushindi 47, kwa sababu kama unakumbuka msimu uliopita kashinda 22. Msimu huu kashinda 25, ukijumlisha ni mechi 47. Msimu uliopita sare 8, msimu huu 3. Ina maana sare jumla 11. Msimu uliopita hajapoteza mechi, unbeaten. Msimu huu kapoteza mechi 2. Ndio maana unapata ushindi mechi 47, sare mechi 11, kupoteza mechi 2. Maana yake kama ni pointi hapa utaona amepata pointi 152 kati ya pointi 180, si ndio? Zitokanazo na mechi 60, kwa sababu 60 mara 3, ndugu mtazamaji, mechi 60 kwa pointi 3 3 ni pointi 180. Utapata hapa sasa kiwango cha ufanisi ni asilimia 84.444 to infinity, around asilimia 84 performance ya Nabi katika ligi kuu kwa misimu hii miwili, msimu uliopita na msimu huu. Ukimeng'enya kidogo kidogo, msimu uliopita performance ni asilimia 82.2222 to infinity, around asilimia 82. Msimu huu 78 katika point 90 ni 86.666, around asilimia 87. Overall ukichanganya wastani ndio asilimia 84. Sasa ukiangalia ushindi huu na sare hizi na kufungwa huku, maana yake Nabi kwenye ligi kama ni asilimia, kocha Miguel kashinda kwa asilimia 36, lakini Nabi hapo utaona ushindi wake ni asilimia 78 around. Kwa sababu gani? Kashinda mechi 47 kati ya 60. Kwa hiyo unaona tofauti asilimia 36, asilimia 78. Mwingine akitaka kulinganisha hapo atatia hofu kidogo. Sare je? Sare Miguel asilimia 35, lakini Nabi kwa sababu sare ziko mechi 11 kati ya mechi 60, maana yake hapa tunazungumzia sare ni asilimia 18, kwa sababu utachukua 11 katika 60 mara 100. Lakini kufungwa kwa sababu amepoteza mechi mbili kati ya 60 za msimu uliopita 30 na msimu huu 30 60. Narudia kila mara ili watazamaji wako bwana sisi waelewe. Maana yake sare, amini kufungwa ni asilimia 4 tu, around asilimia 4. Kwa hiyo sare asilimia 18 Nabi. Miguel alikotoka kwenye ligi mbalimbali sare ni asilimia 35. Kufungwa asilimia 29, yani kupoteza. Lakini Nabi kupoteza asilimia 4. Sasa hii ni changamoto kwa kocha Miguel kuhakikisha walao huko alikokuwa na matokeo hayo kwenye ligi mbalimbali. Tunajua ligi viwango ni tofauti. Hapa tunazungumzia ligi kuu ya Tanzania. Maana yake hapa tusimhukumu sana kocha Miguel, tutakuwa tutendi haki kwa sababu yeye hakuwa Tanzania. Alikuwa Morocco, alikuwa Algeria, alikuwa Afrika Kusini na kwingineko barani Afrika kwenye klabu mbalimbali. Lakini tunapozungumzia matokeo ya jumla kwenye ligi mbalimbali, ndipo kwa ujumla wake tunapata kwamba alipoteza asilimia 29, Nabi asilimia 4. Sasa hii ndo narudia tena, ni changamoto ambayo kocha Miguel anaweza akaitumia kufikia malengo ya Yanga, na uwezo huo anao kwa sababu ya uzoefu wake katika soka la Afrika. Ni ana ujuzi mkubwa sana, na ndio maana unaona katika baadhi ya timu amekuwa akirejea mara mbili mbili. Kwa mfano Hassania Agadir alitoka akarudi, akatoka akarudi, si ndio? Lakini pia CR Belouizdad aliwahi kutoka akarudi. Maana yake wanamtambua kwamba yeye ni fundi kiasi gani. Wydad aliingia kama technical director, mkurugenzi wa ufundi.
mwaka 2019, lakini baadaye wakampa na ukocha kabisa. Yes, mwaka 2020 mwezi wa 9. Kwa hiyo haiwezekani. CR Belouizdad alishawahi kuingia akatoka akarudi, ndio hizo nyingine nilizozitaja. Mamelodi alishapita, Platinum Stars, timu zote hizo kubwa kubwa, Esperance hakupita kirahisi rahisi, ni kwa sababu anajulikana, ni fundi, ni mzuri. Ni juu ya Yanga tu sasa kujua namna gani ya kuendana naye, na bila shaka wanajua, na ndio maana wamempa nafasi, na kwa sababu uongozi wa Yanga hivi karibuni unaonekana ni wazuri katika kusport wachezaji wazuri na makocha wazuri. Ni juu ya mashabiki sasa wa Yanga wamuunge mkono ili wafikie huko, na yeye akijua changamoto hii Yanga Nabi alikoipeleka ameipeleka juu mno, na yeye anapaswa kwenda huko huko, sababu vinginevyo itakuwa shida kwake. Na uzuri wake kocha Miguel Gamondi analijua hilo. Hivi karibuni, ilikuwa mwezi wa 3, aliwahi kuhojiwa, alisema alikuwa anatamani sana sana kwenda katika klabu kubwa za Afrika Kusini za Kaizer Chiefs, Mamelodi ama Orlando Pirates, na alikuwa anatamani akienda kule sio kwa kocha bali awe technical director, awe mkurugenzi wa ufundi. Yes, ili asaidie hasa katika kujenga misingi ya timu kufika mbali, lakini pia kuzingatia ukuzaji wa soka la vijana, kwa sababu anasema katika klabu kubwa hizi huwa kuna changamoto. Unaweza ukaweka vijana, ukipata matokeo yaliyoyumba tu kidogo, unaweza ukapoteza ajira yako. Yes, lakini kwa timu za kati labda ndo zina nafasi kubwa ya kuchezesha vijana, kwa sababu hata wanapata matokeo mabaya wanaweza wakavumiliwa, kwa sababu zenyewe malengo yao yanakuwa sio kuchukua ubingwa kulinganisha na timu kubwa kama Kaizer Chiefs, Orlando na Mamelodi. Lakini sasa ametua Yanga kama kocha, maana yake changamoto hizo anazijua katika klabu kubwa. Akizingua watamzingua. Leo wanampokea kwa makofi na bashasha, furaha tele tele. Wana Yanga wana matumaini makubwa kuona kwamba anashika kijiti vizuri cha Nabi kuipeleka inakotakiwa. Bila shaka Mungu atamsaidia, viongozi wa Yanga watamsaidia na mashabiki wa Yanga watamsaidia kumuunga mkono ili msimu ujao Yanga sio tu itafika fainali ya kombe la shirikisho, bali ataipeleka mbali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni juu yake sasa kukabiliana na hizi changamoto nilizozitaja ili afike huko. Na uzuri wake kwake ni kwamba kwanza soka lake la umiliki wa mpira, Yanga amekuta Nabi ameacha misingi mizuri sana. Ndio maana katika ligi kuu kwa mfano baadhi ya mechi za awali Yanga anacheza na Polisi kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, wanamiliki asilimia 73. Mechi dhidi ya Coastal Union, mechi dhidi ya Mtibwa, bwana Sisco na watazamaji wako tumeshazungumza mara kadhaa, wanamiliki mpira zaidi ya asilimia 70. Kwenye kombe la shirikisho Yanga mpaka wanamaliza fainali wamepiga pasi 4875, wakati wana fainali wenzao USM Alger mpaka fainali wamepiga pasi 4012, kuonyesha namna gani Yanga huwa ni dominant, wanatawala mechi pindi ikibidi, Yanga ya Nabi. Sasa yeye mwalimu Miguel Gamondi, kwa sababu ni muumini pia wa possession style of play, kucheza kwa kumiliki mpira, bila shaka atapata unafuu katika kuanzia pale palipoishia kwa Nabi, kwa sababu mifumo ndo ile ile. Muhimu zaidi kwake na advantage ni kwamba kama nilivyosema awali, anaenda kushiriki katika kuijenga Yanga mpya msimu ujao, kusajili wachezaji wapya ambao bila shaka naye atashiriki ili a maintain na kuongeza zaidi kile ambacho alishafikia Yanga katika msimu uliokamilika. Kazi kwake sasa mwalimu Miguel au Kispaniola wenyewe wanaiache kama nilivyosema, hii G na kwa Miguel Gamondi, Mwargentina huyu Gamondi, kiungo wa zamani, na bila shaka akikutana kina Mayele kama atakuwepo, bila shaka atabaki Mayele, maana bado tetesi zinasema wanamalizana na Yanga vizuri tu, maana bado anamiliki Yanga. Lakini yeyote akikutana na kina Musonda, akikutana na kina Djigui Diarra, kina Juma Shabani, kina Bangala, kina Kibwana Shomari, Dickson Job, atagundua kwamba Yanga ni krimu ya wachezaji wenye kipaji sana. Sasa ni jukumu lake sasa kutekeleza kile ambacho nimeshakisema. Ya Bwana Sisco, nadhani inatosha kumuelezea vile ninavyofahamu kocha Miguel Gamondi na kuelezea namna ambavyo anaweza kaisaidia Yanga na kutimiza malengo yake katika ligi kuu, katika kombe la shirikisho la Azam, lakini katika michuano ya kimataifa, lakini pia bila kusita kuzitaja baadhi ya changamoto anaweza kukutana nazo. Shukran jazilan Bwana Sisco. Bye bye.
Yes, hakika ni mambo mazuri kweli kweli kutoka kwake Ramadhani Mbwaduke. Hakika tumeenjoy, namba zinazungumzaje, lakini kubwa zaidi uvumilivu ndio ambao ameuzungumza ili aweze kuitengeneza timu vizuri kweli kweli, kama ilivyo kwa Nabi, wakamvumilia wakampa nafasi akatengeneza kilicho bora zaidi. Hata kwa kocha huyu pia apewe nafasi hiyo kama aliyopewa Nabi, tunaamini pia Anaweza kuifanya Young Africans ikawa next level zaidi. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Unaweza pia kumfollow Instagram kwa jina la Ramadhani_Mbwaduke ili upate taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Tukutane tena muda na wakati mwingine.